Jaribu kuiseti michongo lakini imebuma, nina wasiwasi na fitna za watu, hii ngoma itabuma, itaniuma hii ngoma ikibuma. Ebana, PNC hapa unaangalia Boncena Online TV. Jawabu bado sijapata kabisa, kipi chafanya mpaka unantosa? Au sababu mapeni sijashika, au sababu mapeni sijashika, nilishafika mpaka kwenu mimi. Ebana, PNC hapa. Nimekuwa kimya kwa muda mrefu sana na nafikiri miaka kadhaa sasa imepita kwa sababu ya changamoto ambazo napitia. Kikubwa tu ni kutokuwa na mkataba wa kazi tena, kwa sababu siku zote katika mziki wangu nimekuwa nikifanya kazi na watu. Kwa hiyo sasa hivi toka nilivyomaliza kufanya kazi na Ustazi tena sikubahatika kuwa na management yoyote au kupata mtu ambaye angekaa na mimi na kunipa mikataba tukasign tukapanga issue za kazi kabisa rasmi. Kwa hiyo kwa muda wote kipindi chote hiko nimekuwa kimya kwa sababu siko na mkataba tena mwingine wa kufanya na mtu kazi. Ustazi ni tangu tumemalizana na yeye, nahisi kwenye mambo ya mziki kama sijui kama anasimamia tena mziki kwa sasa hivi, maanake naona pia kama yuko kimya, sielewi taarifa zozote za kuhusu yeye. Ila tu na ndio alikuwa management yangu mimi ya mwisho. Kuanzia hapo ndio sikuwa na management mpaka sasa hivi ninavyoongea hapa siko na management. Ila ikitokea management nafanya kazi tu vizuri, kwa sababu bado kipaji changu nakiamini na naamini kabisa bado nina nafasi kubwa ya kufanya game na nikatikisa na nikaonyesha kwamba huyu jamaa kweli ana uwezo. Kuhusu Tip Top, labda nipate nafasi ya kuingia Tip Top kwa sababu hiyo ni familia yangu ambayo nimewahi kuishi nao. Na watu wengi waga walikuwa hawajui kitu kimoja tu. Mimi pale ni nyumbani, pale ni familia yangu. Nimelelewa na wale, nimekuwa mpaka mziki naanza kufanya nikiwa niko pale pale, japokuwa nilikuwa niko kwenye management mkataba na mtu mwingine. Nilikuwa niko na mkataba na GMC kipindi fulani hicho cha nyuma, na maisha yangu sana sana naweza nikasema ndio kama wazazi walinipokea, nikawa naishi nao nikiwa toka mdogo mdogo kipindi hicho mpaka nakuja kutoa wimbo wangu wa Mbona, nikiwa ni chini ya GMC wasanii, na meneja wangu alikuwa ni Mulibi, ndiye alikuwa meneja wangu. Kwa hiyo kuhusu kusema ni mimi kurudi Tip Top ni kitu cha kawaida sana. Pale ni nyumbani, muda wote unaweza ukarudi ukakaa ukaishi na tukaendelea kufanya kazi kama kutakuwa kuna nafasi pia kufanya kazi. Ni familia na imenikuza na naitambua. GMC sasa hivi nahisi masuala ya muziki kwanza sidhani kama yapo, maana naona hata issue za album kipindi hicho ndio ilikuwa kuna issue za album, nafikiri hizo issue tena zilishaga kufa, na ndio kitu pekee nahisi kilicho ingekuwa bado wanaendelea kusambaza album za wasanii, labda pengine ningefanya mkataba mwingine, kwa sababu mkataba ulivyoisha na ikawa tena hakuna mambo nani, mamo ukawa tena hayupo kabisa katika industry ya kusimamia maalbum tena, akawa amestop mambo hayo, na mpaka sasa hivi unaona wasanii wengi ni wanatoa nyimbo tu wapate mashow na vitu kama. Mimi nimeguswa kwa sababu ni mtu kwanza ambaye unajua, mtu ambaye unamfahamu. Kuna mtu mwingine unasikia amefariki, unasikia unasikitika, sembuse yeye ambaye mtu ambaye ulikuwa mnafahamiana na mnapiga story, tumekutana sehemu mbalimbali kwenye show, tumekutana ma studio. Mara ya mwisho nakumbuka tulikutana kwa Mazuu, mpaka kuna wimbo aliufanya pale kwa Mazuu, nikamwambia hii ngoma kali sana, yani itoe bwana. Mpaka leo aga nikikaa naifikiria, na nilikuwa nikiendelea kumwambia ile nyimbo ni kali sana ile ya kwa Mazuu uliyofanya. Lakini baada ya kusikia kafariki nimestuka, kwa sababu kwanza sikuaga na taarifa kabla jamaa alikuwa anaumwa umwa labda ile, yani maana ukikutana naye muda wote yeye ni mtu wa kuchangamka tu, mnacheka. Kwa hiyo Sikujua kama anaumwa, nimekuja kushangaa tu ni kitu ghafla tu kwa mtu amefariki mtu fulani. Kwanza nikajiuliza ni ajali, ndio kuja kusikia alikuwa anaumwa. Mimi nyimbo zake nyingi sana nimekuwa shabiki yake. Kama nyimbo yake ya kwanza kabisa Sina Raha, nilikuwa naikubali sana na nyimbo niliupenda sana. Napenda sauti yake, napenda nyimbo zake. Kuna Lonely, mpaka nilikuwa nazipenda kuziweka kwenye simu, napenda kuwa nazo na play tu kwenye redio. Nilikuwa nazikubali, yaani mtu ambaye kiufupi nilikuwa namkubali. Mashabiki wangu wanaonitizama kupitia Boncena Online TV wasife moyo, kwa sababu kuna watu waga wanapenda kujiuliza jamaa vipi, labda ameacha mziki au vipi. Ni changamoto tu hizi, na mziki ni biashara, lazima upate mtu wa kukaa na kufanya naye biashara. Kwa hiyo muda wowote wataweza muda wowote ule hauna, sina siku maalum, yani itatokea, itakapotokea watapata kuona kazi zangu na kunisikia tena. Nawapenda, naamini wananipenda na wamenimiss wengine.